Wakati hii picha inaanza, anaonekana bibi Jasmine akieleza kwa wakili Ande kuwa mumewe anaitwa Gary. Wakili Ande aliogopa sana, akainuka chapchap na kuelekea chooni. Tena akampigia simu Karen na kumuelewesha kila kitu. Karen mwenyewe akabaki hoi. Ikabidi wakili Ande aende kwa bosi wake ili amuombe kwamba hii kesi ya Jasmine apewe wakili mwingine, lakini bosi aligoma na kusema kwamba mteja ndo kachagua kesi iendeshwe na bibi Ande. Ilibidi bibi Ande ajikaze, kwani madai aliyopewa yalikuwa yakimgusa pakubwa sana. Jasmine alimueleza Ande kuwa mumewe bwana Gary anachepuka na mwanamke mwingine bila ya yeye kufahamu kwamba huyo mwanamke anayechepuka na mumewe ni huyu huyu wakili Ande. Da, ilisikitisha sana. Yaani unapeleka kesi kwa mtu ambaye anakuibia mume, alafu unamuomba akupe msaada wa jinsi gani ya kutatua matatizo yako. Yaani ni kama fisi unamkabidhi bucha. Upande mwingine huku kwa Karen na Zaki mambo yalizidi kuwa tete, kwani Karen aligoma kabisa kumsamehe Zaki. Zaki akawa haamini, ila ndo hivyo Karen alikuwa tayari kesha amua kumpiga Zaki kibuti. Zaki alimbembeleza Karen pasi na mafanikio yoyote, ikabidi mwamba akubaliane na matokeo. Ingawa jambo usilolijua ni kwamba Karen ana pretend tu kumchukia Zaki, lakini moyoni anampenda sana huyu kaka. Karen alimpigia simu Brianna na kumwomba ushauri. Brianna akamwambia kwamba kama anahisi bado anampenda Zaki ni vyema asimfanyie masahara. Huku benki, Brianna alipokea maua kutoka kwa Calvin na mwaliko wa kadi inayomtaka aende wakapate lunch. Morris alichukia sana, maana yeye ni shoga, huwa anatamani sana mambo haya, lakini ndo hivyo hawezi shughuli za kiume kitandani, hivyo anakula kwa macho tu. Wakili Ande alifika ofisini kwa Karen akiwa na mawazo mengi sana kichwani. Akamchukua Karen ili waende wakapate lunch, maana ishu ya Jasmine ilikuwa imemvuruga mno sana kichwani. Walitoka na kuelekea moja kwa moja hadi hotelini kwa ajili ya kupata msosi. Basi bana, Calvin na Brianna walitoka na kwenda lunch. Brianna akawa anamsihi sana Calvin aache kuwa na muonekano wa kishoga na badala yake aakti kama gentleman. Calvin alibisha na kusema kwamba yeye sio shoga, ila ndani ya muda huo huo aliingia jamaa mmoja aliyevalia mavazi ya kike, then Calvin akamkimbilia na kukisi mdomoni. Brianna aliduaa, akaona kabisa hii sio poa, alichukua mkoba wake na kukimbia. Tukielekea huku upande mwingine, Karen na Ande walikuwa wapo zao mgahawani wametulia. Ande akiwa ni mwenye mawazo sana. Karen akajaribu kumtuliza Ande kwamba relax, maana kama kweli Gary ni riziki yake, ipo siku wataoana. Baada ya muda kidogo alifika Daniela, mama la umbea hili. Daniela akapewa ubuyu akacheka sana. Wakawa wanamsubiria sasa bidada Brianna ili aje awaeleze kilichojiri huko kwa Calvin, maana Brianna aliwaaga wenzake kwamba anaenda kukutana na Calvin mgahawani kwa ajili ya kupata lunch. Brianna alifika ila akiwa na uso wa simanzi sana. Akawapa wenzake stori kamili kwamba Calvin ni shoga. Daniela alicheka mno. Wenzake wakamkumbusha kwamba hata na yeye akumbuke kwamba pia apigwa kibuti na mume wake. Huwezi kuamini, licha ya hawa wadada wanne kuwa na mali sana, lakini bado wana changamoto kubwa sana za kimahusiano. Hakuna hata mmoja aliye na mume halali au aliye na boyfriend wa uhakika. Wanateseka sana kupita kiasi. Kesho yake huku benki, Morris alianza kumchokoza Brianna na kuanza kumuulizia jinsi alivyopelekewa moto jana na Calvin. Brianna akawa anasonya sonya tu, kisha akamchana live Morris kuwa Calvin ni shoga kama alivyo yeye. Morris alifurahi sana, maana hayo ndo mambo anayopenda kuyasikia. Yani jamani, bwabwa hili alafu inafurahia kuwa bwabwa, yani mchicha mwiba kabisa. Boss Bellamy alimfuata Ande ofisini kwake akamweleza kwamba Jasmine kaja kufuta madai yake ya talaka, maana tayari washasameheana na mumewe Bwana Gary. Ande aliposikia hivyo alipatwa sana na wivu, maana alitamani Gary amwache Jasmine ili aje amuoe yeye. Huku airport tunamuona Daniela na Zaki wanapiga stori bila maslahi, kwani hawa ni wafanyakazi wa airport. Zaki akawa analalamika kwa Daniela kwamba Karen amemwacha, hivyo hana hata pakulala. Daniela akamchana Zaki kwamba asijali, maana hata home kwake kuna nafasi, hivyo anaweza kuja na kuishi naye, cha msingi tu achangie nusu ya kodi. Mwamba akaomba muda ili afikirie swala hilo. Basi bana, huku supermarket bibie Karen wakati akiwa anafanya manunuzi alikutana na mwamba fulani hivi wa kuitwa Aaron. Aaron akaleta swaga za kutaka kumtongoza Karen. Acha bwana, Karen alimshushia Aaron matusi mazito sana hadi Aaron akajuta kuzaliwa. Ghafla Ande akampigia simu Karen, wakawa wanaongea. Baada ya kumaliza kuongea, Aaron alimfuata upya Karen, akaanza kumuomba msamaha, then akampatia ice cream ya vanilla. Karen akaipokea. Aaron akaomba aingie ndani ya gari ya Karen ili waongee vizuri. Karen akakubali. Jamaa akamchana live Karen kwamba anaonekana kama mtu mwenye stress sana. Bibie alidakia na kusema ndiyo, tena ulaniwa wanaume wote duniani. Alafu Aaron akacheka. Waliishia piga story na kupeana appointment za kukutana usiku kwenye lunch. Kumbe Karen ni ukali tu, lakini mziki anautaka. Mtoto kautaa.
Huku airport, bibie Daniela mama la umbea alimuona Gary akiwa na mkewe Jasmine katika pozi la mahaba shata shata. Daniela akampigia simu Brianna, Brianna naye akamuunga Karen video call ili washuhudie ubuyu, maana walifurahi sana kusikia kwamba Gary amerudiana na mkewe, hivyo rafiki yao Ande ataendelea kuwa single kama wao. Daniela alirudi home faster, then akawataka kina Karen, Brianna na Ande waje ili waliwazane na kuondosha stress. Walifika mmoja baada ya mwingine, kisha wakanywa pombe kupita kiasi, wakavuta na cha Arusha, wakawa wanaenjoy sana kwa kuwa single. Je, walihamishia nguvu zao kwa Calvin, yule boyfriend mpya wa Brianna. Daniela akaahidi kwamba atalivalia njuga sakata zima la Calvin ili waweze kujua kwamba Calvin ni mwanaume gani haswa. Yani umbea huu kuna watu wanaofanya kama kazi, sijui wanalipwa. Ewe shabiki yetu wa nguvu, ni kuombe tu usiache kusubscribe na kuturn on notification bell ili uweze kuwa mtu wa kwanza wa kuipata miendelezo yetu yote kila tunapoiweka hapa hewani. Fanya hivyo, twende sawa. Wakati Daniela anatafuta taarifa za Calvin mtandaoni, Brina alipigiwa simu na Calvin. Akaipokea huku Daniela akimwelekeza Brina maswali ya kumhoji Calvin. Yaani huyu bidada Daniela ni mbea kama nini, ishu zake zinamshinda kazi kuchokonoa za wenzake. Upande mwingine, Gary alikuja nyumbani kwa Ande, ila alikuja kimkakati sana, maana anajua namna gani ya kucheza na hisia za Ande. Ande alijitia kumfukuza Gary, ila mwamba alitoa pete ya uchumba na kutaka kumvalisha Ande. Ghafla wakili Ande akalegea, akachukua simu na kuwapigia rafiki zake. Huku benki Calvin alifika akamlia Brianna wa mbuzi, hakutaka wala ahudumiwe na Brianna, alimfuata Morris ili amhudumie. Brianna alisikia wivu sana, maana licha ya Calvin kuwa shoga, ila bado Brianna anampenda hivyo hivyo. Basi Daniela pigwa simu na Brianna, Brianna akaelezea hisia zake hizo. Yaani mapenzi kuna watu yanawaumiza sana, hivyo wewe ukipata akupendaye hebu tulizana naye. Basi huko airport leo bwana Zaki alipata zali la wateja wa kizungu, videmu vyeupe hivi, akawapeleka reception anapohudumu Daniela. Daniela akajisikia wivu sana, maana anajua kuwa Karen bado anampenda sana Zaki. Daniela aligoma kuwahudumia wale mademu wa kizungu kisa tu wivu kwa Zaki. Wazungu wakasipa zao bana. Zaki akamlaumu sana Daniela, ila Daniela akasema kwamba bado Zaki ni shemeji yake, hivyo kama wamegombana na Karen jaribu kuja aishi kwake ili waishi naye. Morris alikutana na Calvin akamhoji juu ya ishu yake ya yeye kuwa shoga, ila Calvin akaeleza ukweli wote kwa Morris kwamba yeye sio shoga bali ana pretend tu ili ajue kama Brianna anampenda au la. Morris alifurahi sana kusikia hivyo. Wakili Ande alielezwa ukweli wote kwamba Jasmine kisharudiana tena na Gary. Jasmine akamuonya sana Ande kwamba aache kumwibia mume wake, maana Gary kasema kila kitu na kukiri kwa Jasmine kuwa hatachepuka tena. Wakili Ande aliaibika mno. Morris alimchana live Brianna kuwa Calvin sio shoga bali alijifanyisha tu, hivyo kama anampenda basi apambanie pendo lake. Brianna alifurahika sana kusikia habari hiyo. Upande mwingine huku Daniela yeye alimrubuni Zaki, kazama penzini bila kujali kwamba Zaki ni mpenzi wa rafiki yake anayefahamika kwa jina la Karen. Yaani huyu Daniela ana matukio mazito sana, kamrubuni shemeji, mwisho wa siku kapita naye ili tu ajipigie. Basi bwana Daniela na Zaki penzi lao lilizidi kuwa moto moto. Mambo yakawa yapo hadharani mpaka kazini kule airport. Watu wote wakajua kwamba Daniela na Zaki ni mtu na mpenziwe. Karen na Aaron nao mambo yao yalizidi kuwa moto moto. Siku hii walialikana dina usiku bwana. Lakini Karen alishangaa kuona bidada mmoja akitokea na kuanza kumvaa vikali sana. Kumbe Aaron alikuwa ni mume wa mtu. Yaani Karen ana bahati mbaya sana. Brina na Calvin mambo yao yalizidi kuwa shata shata, maana Brina akafahamu ukweli kwamba Calvin sio gay kama alivyodhani mwanzo. Walialikana nyumbani usiku, wakapika, wakala, wakafurahika, wakacheza mziki, yani wakaenjoy kwa kila namna. Wakaweza ku undergo tendo fulani hivi kitandani, na Brina akaweza kumrekodi Calvin, akatuma clips kwa marafiki zake ili wajue kwamba kumbe jamaa ni moto, si kama walivyomdhania kwamba ni mchele. Daniela na Zaki nao mambo yao yaliendelea kufika mbali. Daniela naye akataka kulipiza mapigo kwa Brina, akamrekodi Zaki wakati akiwa bafuni, alafu akatuma clips kwa kina Brina na Karen na Ande. Bwana we, yani wanalipizana visasi kila kukicha. Ande na Gary mambo yao yalifikia kwenye hatua nzito sana, maana licha ya kwamba Gary alikuwa akichepuka tu na Ande, sasa ilifikia hatua Ande akawa amebeba ujauzito halali wa Gary. Gary ikabidi akubali basi kuungana na Ande amfanye awe mke wake wa pembeni tu, maana Hata hivyo mkewe yule wa ndoa Jasmine hawezi kubeba ujauzito. Na alifika ofisini pale benki akamfahamisha Morris kwamba Calvin ni mwanaume rijali na wamefanya ambavyo mwenyewe kafurahika sana. Morris akafurahia na kumwambia kwamba siku zingine asipende kumlaumu mtu kwa muonekano, bali amjaribu haswa.